Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka 1442, katika darsa al-usul al-thalatha لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita risala ya pili. Katika hii risala thalathu masail yajibu ala almuslimi taallumuha wal amalu biha, mambo matatu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza na kuyafanyia kazi na amal. Tukataja alula anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na akaturuzuku na kutusaidishia njia za maisha katika huu ulimwengu. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Walam yatrukna hamalan, na Allah hakutuacha hivi hivi kuwa hatuamrishwi wala kukatazwa, bal arsala ilaina rasulan, bali alitutumilizia sisi mtume. Faman ata'ahu dakhala aljanna waman asahu dakhala an-nar, mwenye kumtii mtume huyu aliyetumilizwa kwetu basi huyo ataingia peponi, na mwenye kumaasi mtume sallallahu alaihi wasallam basi huyo amechagua mwenyewe kuingia motoni. Na kama ilivyo uslubu al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, hakuwa akizungumza suala lolote isipokuwa atamalizia na wadalilu ala dhalika, dalili juu ya hayo. Bimaana haya maneno si maneno yake, ni maneno aliyoyatoa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo sababu makhasimu wal Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab huwezi kuwapata hata siku moja wakikwambia huyu Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa mbaya, hawezi kusema kwenye kitabu chake fulani anasema hivi. Watasema tu maneno kama hayo, lakini hawezi hata siku moja yoyote anamzungumza vibaya al-Imam al-Mujaddid hawezi kukaa chini akasema kitabu fulani ansema hivi, kwa sababu yote anayoyazungumza nyuma yake kuna dalili katika Qur'an na Sunna. Na hili limewakera wengi katika makhurafi. Ahlul bid'ah wamekerwa sana na uslubu al-Imam al-Mujaddid kuwa kila analotaja ana dalili. Sasa katika haya aliyosema akasema wadalilu qawluhu ta'ala, taja dalili, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, hakika sisi tumewatumilizieni nyinyi mtume awe ni shahidi juu yenu kama tulivyomtumilizia Firaun mtume ambaye ni Musa alayhi salam. Fa'asa Fir'aun ar-rasul, Firaun akamkadhibisha na kumuasi mtume wa Allah aliyetumilizwa kwake.
Faakhadhnahu akhdhan wabila, Allah akamkamata mkamato wa mateso, akamadhibu hapa duniani na bado yale yanayomgoja kesho akhira. Qawluhu wad-dalilu ay ala irsal ar-rasul, dalili kuwa Allah amemtumiliza mtume. Qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Qawluhu ta'ala inna, الضمير راجع إلى الله سبحانه وتعالى، وهذا ضمير المعظم نفسه لأنه عظيم سبحانه وتعالى. إنا حقيقة sisi, ضمير hapa yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingine watu huuliza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumia dhamiri ya wingi wakati yeye ni mmoja? Sema hadha dhamiru almu'azzim nafsahu, hii ni dhamiri ya mtu anayejiadhimisha na kujikuza, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mtukufu. Kwa hivyo yutumia sigha ya jamaa kuonyesha kiburi alichokuwa nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi utapata mtu anayeuliza hivi auliza kwa inad, hata katika Uislamu wako, mbona hapa inasema nahnu khalaqnakum, alafu yeye akikaa na mwenzake akianza kujisifu katika mambo ya kidunia, yeye huyo anauliza swali kama hili, humuona azungumza na pua, asema watu kama sisi we na nani? Na watu kama sisi we na nani? Na we ni mmoja, sema mimi. Mbona wasema sisi? Kwa sababu ni lugha ya kibri. Kutumia wingi ni lugha ya kibri, na lugha hii na kiburi hiki anastahili nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hii ni lugha ya mtu anayejikuza akasema kuwa sisi ni kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala aliitumia lugha kama hii katika kitabu chake kuonyesha utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Wa maana arsalna ay ba'athna wa awhayna ilayhi, tumemtumiliza na kumteremshia wahi. Wa qawluhu ilaykum ya ma'shara ath-thaqalayn al-jinn wal-ins, enyi majini na watu. Khitabun li jami'i an-nas, na mazungumzo haya waelekea watu wote. Lianna risalata hadha ar-rasul amma li jami'i an-nas ila an taquma as-sa'a, kwa sababu risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni risala iliyoenea kwa watu wote mpaka kitakaposimama kiyama. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwatumiliza mtume kwa watu wao hasa kufikisha ujumbe. Ndio kaona Banu Israil aweza kutumilizwa kwa Musa alayhi salam, akatumilizwa kwa Isa alayhi salam, wa hakadha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa mtume wetu ni mtume wa mwisho, akamtumiliza kwa watu wote, hujja iwe imesimama kwa walimwengu wote, majini na watu wote. Qawluhu rasulan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume hapa ni kusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu shahidan alaykum ay عند الله سبحانه وتعالى يوم القيامة بأنه بلغكم رسالة الله وأقام الحجة عليكم. Mtume wenu huyo atakuwa shahidi juu yenu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, kuwa alifikisha risala, alifikisha ujumbe na kusimamisha hujja juu yenu. Kama qala ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ametumiliza mitume wenye kuwabashiria wale watakaomtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuwabashiria pepo na thawabu kubwa mbele ya Allah, na kuwaonya wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya Allah.
Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Malengo ni kuwa watu wasiwe na hoja kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa washatumiliziwa mitume. Fala ahada yawm al-qiyamati yaqulu ana lam adri anni makhluqun lilibada. Hakuna mtu kesho aweza kuja siku ya kiyama akasema kuwa mimi nilikuwa sijui kama mmeumbiwa ibada, nilikuwa naona nilikuwa ninaumbwa nile kabeji ama ninaumbwa nile nyama, basi nile nilewe nifanye hivi nicheze alafu nile zangu, mimi nilikuwa naona hivyo. Hakuna mtu atasema hivyo siku ya kiyama. Hakuna mtu aweza kusema mbele ya Allah kuwa mimi nilikuwa sijui kwa nini nimeletwa duniani. Allah amesimamisha hujja, sema ana lam adri madha yajibu alayya, nilikuwa mimi sijui kipi kilichokuwa wajibu juu yangu. Walam adri madha yahrumu alayya, sijui haramu nini pia ilikuwa sijui. La yumkinu an yaqula hadha lianna ar-rusula alayhim as-salatu wassalam qad ballaghathum, kwa sababu mitume alayhim as-salatu wassalam wamewafikishia ujumbe. وهذه الأمة المحمدية تشهد عليهم، نهو أمة Mtume Muhammad sallam utawashuhudia umma wote waliopita kuwa mitume wao walifikisha ujumbe. Qala ta'ala wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ameujalia huu umma ni wakati na kati, umma bora kabisa. Litakunu shuhadaa 'ala an-nas, ili muwe ni mashahidi juu ya watu. Wayakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, na awe huyu mtume wangu juu yenu ni shahidi. فهذه الأمة تشهد على الأمم السابقة يوم القيامة أن رسلها بلغتها رسالات الله. هو أمة محمد siku ya kiyama watashuhudia umma waliotangulia siku ya kiyama kuwa mitume wao waliwafikishia ujumbe. Bima yajidunahu min kitabillahi azza wa jalla, watashuhudia kwa lipi, wamejuaje kuwa wamefikisha ujumbe? Kwa kile walichokisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tusoma qasasul anbiya, tusoma Nuh kuwa aliwafikishia ujumbe watu wake, tusoma kuwa Hud aliwafikishia ujumbe watu wake na wengineo katika mitume wa Allah. Lianna Allah qassa alaina naba al-umam as-sabiqa war-rusuli wama qaluhu li umamihim, sababu Allah ametueleza na kutufafanulia habari za umma waliopita na mitume waliotumilizwa kwao na yale waliowajibu mitume wao. Haya yote sisi tunayajua kwa kitabu, kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa siku ya kiyama Mtume sallama aeleza tukio hilo kuwa ataitwa Nuh alayhi salam mbele ya ulimwengu mzima, kisha aulizwe mbele ya Allah, ulifikisha ujumbe kwa watu wako? Asema ya Rabbi, waulize hawa kuwa mimi nimefikisha ujumbe kwao, lakini hawa wakakataa. Hawa ndio walikuba, hawa walikataa. Wale watasema ma jaana min bashirin wala nadhir, hebu we hata hatukujui wewe, hujawahi kuja wewe. Sababu aona akisema hivyo atajiokoa. Wataitwa ummati Muhammad. Mwasemaje ummati Muhammad? Nuh alifikisha ujumbe kwa jamaa zake? Naam, tushuhudia kuwa Nuh alifikisha ujumbe kwa jamaa zake wakamkataa. Waliomkubali ni wachache, hao wakamkataa. Mmejuaje? Kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameeleza qasasul anbiya. Kwa huu umma utakuwa ni mashahidi watakaosimama siku ya kiyama kushuhudia kuwa mitume wa Allah wamefikisha ujumbe kwa umma wao. Kullu hadha عرفناه من كتاب الله عز وجل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Yote haya tumeyafahamu kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho hakiingii batil kabisa mbele yake wala nyuma yake. Hakuna batil yaweza kuingia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kimehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote anayeweza kuongeza chochote Hata herufi moja huwezi kuongeza katika kitabu cha Allah, isipokuwa siku ya pili watu watagundua kuwa hiki kitabu hapa kina matatizo. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelisimamia mwenyewe. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qala ويكون الرسول وهو محمد صلى الله عليه وسلم عليكم يا أمة محمد شهيدا يشهد عليكم عند الله أنه أقام عليكم الحجة وبلغكم الرسالة ونصحكم في الله، فلا حجة لأحد يوم القيامة بأن يقول ما بلغني شيء ما جاءني من نذير. حتى الكفار يعترفون عندما يلقون في النار. Yani tumewatumilizia kwenu mtume huyo awe shahidi juu yenu, naye ni Mtume Muhammad sallam, awe shahidi juu yenu enyi ummati Muhammad, ashuhudilia kuwa amewasimamishia hoja siku ya kiyama, atashuhudilia hilo na kuwa amewafikishia ujumbe na akawa nasihi kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo hakuna yeyote ana hujja siku ya kiyama ya kusema kuwa sikufikiwa na chochote, sikujiliwa na muonyaji. Hata makafiri pia ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, watakubali na kukiri kuwa wametumiliziwa mitume. Qala ta'ala kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila ninapotupwa kundi la watu wa motoni ndani ya moto wa Jahannam, wale malaika waliowakilishwa pale ndani ya moto wa Jahannam watakuwa wakiwauliza, kwa sababu adhabu ya moto yatisha. Yaani nyinyi hamkusikia kuwa kuna hii adhabu huko mlikotoka? Mambo ya ajabu sana. Anayesikia kuhusu hii adhabu atakuja ingia hapa. Kwa hiyo malaika watakuwa wauliza wale watu, alam yatikum nadhir, ni kwani hamkujiwa na waonyaji nyinyi? Na katika aya sura Az-Zumar, futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum, ni hamkujiliwa na mitume kati yenu nyinyi, yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha, wakawasomea aya za Mola wenu na kuwaonya juu ya kukutana na siku nzito kama hii. Watasema la, qalu bala, watakubali kweli kweli tumejiliwa na waonyaji. Na katika suratul Mulk, qalu bala qad jaana nadhir, watajibu kuwa ni kweli tumejiliwa na muonyaji. Fakadhabna, tukamkadhibisha, tukamwambia muongo. Waqulna, kisha tukamwambia ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hakuteremsha chochote, muongo tu. In antum illa fi dhalalin kabir, hatuoni nyinyi isipokuwa mko katika upotofu tena mkubwa. Na siku zote ni hivyo, watu wa batil waona watu wa haki wako kwenye upotofu si mdogo, mkubwa. Wao ndio wako kwenye haki. Mitume wa Allah alipokuja kuwalingania wakawakataa. Yaquluna lirrusul antum fi dalal fahum yukadhibuna ar-rusula wa yudhallilunahum, sio kuwa wakadhibisha tu, na pia wasema ni wapotofu. Mmoja katika umma ambia inna lanaraka fi dhalalin mubin, no, sisi tukuona wewe uko katika upotofu tena ulio wazi kabisa. Qala ya qaumi laysa bi dhalalatun, Mtume wajibu, mimi sina upotofu, sijapotea mimi, nawalingania katika haki, bora kwenu ni kheri kwenu, nifuateni. Wakawakataa mitume wao, jaza yao ikawa ni hii. هذه الحكمة في إرسال الرسل، إقامة الحجة على العباد وهداية من أراد الله هدايته. Hii ndiyo hikma ya kutumilizwa mitume, kusimamisha hujja juu ya waja wa Allah, na wawe ni sababu ya kumuongoza yule ambaye Allah amemtakia hidayah. Ar-rusulu yahdi Allahu bihim man yasha wa yuqimu al-hujjata ala man anada wa jahada wa kafara. Mitume Allah huongoza kupitia kwao wale anaowataka kuwaongoza, na kusimamisha hujja kwa yule anayefanya inad Na kukanusha na kukufuru mitume wa Allah. Qawluhu kama arsalna ila fir'auna rasula. Ar-rasul huwa Musa alayhi salatu wassalam. Mtume aliyetumilizwa kwa Firaun ni Musa alayhi salatu wassalam. Wa Firaun huwa al-malik al-jabbar fi Misr alladhi idda'a ar-rububiyyah. Na Firaun anayekusudiwa hapa ni yule mfalme jabari yule aliyekuwa Misri, aliyedai kuwa yeye ndiye Mola mlezi, muumba. Hata babake pia anamuumba yeye na mamake aliyemzaa. Yani hata akili pia hatumii. Wale waliokuwa kabla yake nani aliyewaumba? Asema yeye ndio ana rabbukumul a'la. Haya, wale waliokuwa nyuma kabla yapo. Wallahi kibri kitu kibaya sana. Kiweza kumfanya mtu akatamka maneno hata akili timamu akikaa chini aweza kujicheka. Sasa wewe ikiwa wewe ndio muumba, unayetoa riziki, unayefanya mambo yote, wewe Firaun, na babako ulimuumba wewe, na mamako aliyokuzaa pia ulimuumba wewe. Kabla ya wewe kuja, wale waliokuwa kabla yako nani aliyewaumba? Lakini akadai rububiyya huyu Firaun. Qala Firaun laqabun likulli man malaka Misra yuqalu lahu Firaun. Firaun ni kila mfalme aliyemiliki Misri aitwa Firaun. Farao. Almuradu bihi huna Firaun alladhi idda'a ar-rububiyyah. Na hapa anayekusudiwa ni yule Firaun aliyedai uungu. Faqala ana rabbukumul a'la, akasema maneno, mimi ndiye Mola wenu mlezi, tena yule wa juu kabisa aliyewaumba. Na pale pale kuna watu wakubwa zake, hana adabu Firaun. Kuna watu wazima pale bila shaka ambao kiumri wamempita, lakini pia waambia mimi ndo ninawaumba. Wewe tunkuona ukizaliwa, lakini anasema yeye huwaumba, yeye ndiye Mola wao mlezi. Fa'asa Fir'aun ar-rasul, Fir'aun akamuasi mtume huwa Musa. Kafara bihi Fir'aun kama qassa Allah fi kitabihi ma jara baina Musa wa Fir'aun وما انتهى إليه أمر فرعون وقومه. Allah subhanahu wa ta'ala eleza kuwa Firaun alimkufuru na kumkanusha Musa. Ametusimulia katika kitabu chake yale yaliyojiri baina ya Musa na Firaun, na mwisho wa jambo la Firaun lilikuwaje na jamaa zake. فأخذناه أي أخذنا فرعون بالعقوبة، وهو أن الله أغرقه هو وقومه في البحر ثم أدخلهم النار مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا. Allah subhanahu wa ta'ala akamkamata na kumpatiliza Firaun kwa mateso ya adhabu. Wallah alimzamisha kwenye maji yeye na jeshi lake lote, hakuna aliyesalimika, kawaangamiza wote ndani ya ile bahari. Basi Firaun alikuwa na kibri sana, haoni kuwa Musa ameokolewa na miujiza haya. Bahari ilimpasukia nani kabla ya hapo? Bahari impasuka njia 12, ikawa iko katika hali ambayo si hali yake ya kawaida. Uliona wapi we maji yakisimama katawdil azim, kama mfano wa jabali imesimama hivi, ikawa kama jiwe hivi bahari, na ni maji maji. Kisha Musa wamuona yule yuwapita. Yani basi kama yote yale huko nyuma hayakukufaa, pia hili huoni kama hapa kuna jambo kubwa limepita katika muujiza Allah alimpa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa kibri alichokuwa nacho aliona bado yeye aweza kumfikia Musa na kumwangamiza. Kwa akaingia pale ndani, wakawachwa waingie, wakaingia vizuri sana mpaka walivyoingia wote, kisha ile bahari ikafungika. Allah alimwambia Musa, watrukil bahra rahwa, mepiga fimbo ikafunguka, nenda zako sasa, iwache iwache vile vile ilivyo. Innahum jundun mughraqun, ili jeshi ni jeshi la kuangamia hili, na lizamisha maji lote. Allah subhanahu wa ta'ala akawazamisha na kuwafisha kwenye maji kwa kosa alilolifanya Wakafishwa na maji, kisha moja kwa moja wakaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Kuanzia pale kaburini waipata adhabu ya moto, waliyadhu billah. Fasara fi an-nari fi al-barzakh, katika barzakh wako ndani ya moto. Qala ta'ala an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, asubuhi na jioni wauona moto wa Jahannam na moto wake wawafikia pale waliko. Hadha fi al-barzakh qabla al-akhirah, hii ni katika maisha yao ya barzakh, kaburini, bado akhirah. Yu'raduna 'ala an-nari sabahan wa masaan ila an taquma as-sa'a, wawekwa kwenye moto, wauona moto wa Jahannam asubuhi na jioni mpaka kiyama kitakaposimama. Wa hadha dalilun ala adhabi al-qabri wal 'iyadhu billah, na hii ni dalili ya adhab al-qabr wal 'iyadhu billah. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab, siku kiyama kitakaposimama basi wataambiwa waingizwe watu wa Firaun katika adhabu kali. Hadhihi thalathu uqubat, hizi adhabu tatu Allah amewadhibu nazo. Alula anna Allah aghraqahum wa mahahum an akhirihim fi lahdatin wahida, Allah aliwaangamiza kwa kuwafisha maji, kuwafisha kwenye maji, akawafuta wote kama ambaye wamefutwa tu hivi, hakuna kilichobakia katika jeshi la Firaun. Athania annahum yu'adhabuna fil barzakh ila an taquma as-sa'a, waadhibiwa kaburini mpaka kitakaposimama kiyama, adhabu ya pili. Wathalitha annahum idha bu'ithu yawm al-qiyamah yudkhaluna au yadkhuluna ashadda al-'adhab wal-'iyadhu billah, yadkhuluna ashadda al-'adhab, watakapofufuliwa siku ya kiyama wataingia katika adhabu iliyo kali zaidi, wal-'iyadhu billah. قال وكذلك من عصى محمدا صلى الله عليه وسلم فإن مآله أشد من مآل قوم فرعون. لماذا؟ لأن محمدا هو أفضل الرسل، فمن عصاه تكون عقوبته أشد. كذلك من يكون عاصي Muhammad صلى الله عليه وسلم mwisho wake utakuwa mbaya zaidi kuliko mwisho wa Firaun. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallam ndiye mbora katika mitume, ni mbora kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mwenye kumuasi mtume huyu adhabu yake itakuwa kali zaidi, itakuwa kali zaidi kuliko ya Firaun. Mtu pengine anaweza kusema lakini si tuwaona tu makafiri wafa tu hawafishwi na maji, haimaanishi kuwa mpaka yeye pia achukuliwe tu baharini afe. Adhabu kali sana wataipata katika barzakh na kesho kiyama kwa kumkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu akhdhan wabila ay shadidan qawiyan la hawadata fihi, tukampatiliza na kumkamata kwa mkamato wa nguvu, hakuna huruma ndani yake. Hawada yani al-lin wal-rifq. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako akiupatiliza mji ambao umejidhulumu nafsi yake, wao wenyewe wamejidhulumu, wametafuta wenyewe maangamivu. Kukamata kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kupatiliza adhabu kwaumiza sana, na adhabu yake ni kali sana. Watu wasifanye mchezo kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua katika yale maasi unaokwenda kuyafanya pale ndio ikawa mwisho wako ukaingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. فهذه الآية دليل على منة الله علينا بإرسال الرسول محمد صلى الله عليه وسلم إلينا. Hii aya ni dalili ya neema ya Allah juu yetu kwa kumtumiliza Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم kwetu sisi. Wa anna al-gharadha min irsalihi an yubayyana lana tariqa al-ibada. Na la kusikitisha pia utaona katika Uislamu ni kama hawaelewi malengo ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hawaelewi. Na lau kama wangeshikamana Na yale ambayo ametumilizwa nayo Mtume Muhammad sallam, Allah angewapa izza hapa duniani na kesho akhira. Na pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaonyesha mifano ya udhalilifu wanaoupata kwa kumkhalifu huyu mtume aliyekuja kuwabainishia njia ya ibada, lakini bado kuna watu wa muumo tu waendelea tu. Almuhim, anayetaka pepo ya Allah, faman ata'ahu dakhala aljanna, mwenye kumtii Mtume sallam ataingia peponi. Waman asahu dakhala an-nar, na mwenye kumuasi ataingia motoni. Kama dakhala alu fir'auna an-nar, kama walivyoingia watu wa Firaun motoni. Lamma asaw rasulahum Musa alayhi salatu wassalam, walipomuasi mtume wao Musa alayhi salatu wassalam, walipomuasi Allah akawatia motoni. Kadhalika katika huu umma wakimuasi Mtume sallam, wal billah, ni moto. Mwanzo hapa duniani wataishi na dhiki, ile dhiki wanaoishi waijua wao. Kisha barzakh kuna adhabu, kisha akhira kuna adhabu kubwa zaidi. Sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika a'da'u ar-rusul, a'da'u ar-rusul kulluhum hadha sabiluhum, maadui wa mitume wote hii ndio njia yao, wa hadha tariqu, hii ndio njia yao watakaoifuata. Maadamu wamemuasi Mtume sallam, kile kinachowafuata ni mateso hapa duniani, hakuna raha yote wapata. Msiwaone watu wa maasi eti kumeletwa mwimbaji watu waenda kufuata, waenda kuimba, ateza ateze, akitoka pale umwana kiuno atembea ubavu ubavu, umpata faida gani? Umpata faida gani kumuasi Mtume sallam? Utakwenda kwenda bwana, tuenda kufanya sijui vitu gani, endelea waasi, fanya maasi. Baada ya hapo akirudi jioni asikia dhiki kweli kweli kwa yale aliyofanya. Hakuna raha isipokuwa katika kumtii huyu mtume. Kwa hapa duniani ana maisha tambanka, maisha ya dhiki. Msione wallahi hao watu wenye kufanya maasi wana dhiki ya ajabu, wana dhiki. Hata yale maasi wanaoyafanya yawatia dhiki. Kuna watu yale maasi wanaoyafanya yawatesa, yale maasi yenyewe yawatesa. Wewe angalia mfano mdogo tu, mlaji marungi, ni hamuone wale watu wateseka, huwa wasikitisha sana. Akila yale madude katika mdomo, mwanzo yuamenya menya, sijui yale misuli hapa kichwani huwa yamemea nini, manake bichwa linafurafura hivi mpaka linakuwa kama shepu ya bajia bajia hivi, ni upande huu wa kichwani. Basi wauma yeye, wauma wauma yeye, akishamaliza wewe muona yofanya khap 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 khap, kunani khap khap, unini wewe? Kuna mwingine anazungumza khap khap, kitu kidogo khap, utafikiri wala karoti, lakini ni yeye tu khap khap yafanyia. Haya, aende akienda kulala usingizi haumjii, mishipa imesimama kichwani, hana usingizi mpaka pengine karibu na asubuhi ndiyo alale. Akilala siku ya pili sura yake imeketi kama sijui kitu gani, yani huona sura imefurafura kwa sababu ya kutopumzika vizuri. Sasa ndio pale umpate yeye ndo amewekwa askari gongo mahali, we anayekuja atamteremshia hasira zake zote, hataki kujua. Kwa nini? Kwa sababu ya ile dhiki anayoipata kwa starehe yake yampa dhiki. Sasa hii bado, hii ni yale madude tu yanavyomtesa, bado sasa kuna ile dhiki ya moyo anayoipata, maisha tambanka. Sasa hana raha. Akiyamaliza hayo, kuna mengi yamfuata katika mateso hapa duniani. Haya sasa mfano huu, haya maasi watu waona kwa macho, na hili ni moja tu katika maasi. Kefu yule anayemkufuru hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa vipi? Huyu ameasi, huyu anayekufuru hasa atakuwa na dhiki kiasi gani? Kwa kuna mambo watu wayaona kila siku, msikia mara fulani amejiua. Waweza kupata mtu mashuhuri duniani ajulikana, labda pengine ni mchezaji mpira ama kitu kama hivi, mara wasikia amejiua.
Kwani ankosa nini huyo? Ana mamilioni ya mapesa, ankosa nini? Amekosa saada na furaha katika moyo wake, mpaka aona kilichobakia ni kuondoka mapema ulimwenguni ili nikapumzike. Kumbe ndio yuanza. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, ndio yuanza pale. Bado kuna wa yauma taqumu saa, siku kiyama kitakaposimama kuna adhabu kali zaidi. Kwa hivyo kheri kwako, mfuate Mtume sallam, utaishi na starehe hapa duniani, kaburini utapata barada al-aish, maisha mazuri kuliko ya duniani. Watu wafikiria nikiondoka duniani maisha yatakuwa mabaya sana kule kaburi. Wallahi alazim, ukamtii Allah hapa duniani hakuna maisha ya raha kama maisha ya kaburini. Lau kama utamtii Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, wala usiwe na hofu. Katika dua ya Mtume sallam, wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut, kuonyesha kuwa kuna maisha baada ya mauti, na maisha yale ni kamilifu zaidi kuliko haya ya tabu duniani. Tabu bwana. Sasa ile tabu hapa duniani watu wanaoipata, ikiwa mtu atamtii huyu Mtume sallam kaburini kama vile watu waovu waadhibiwa, na huyu ataneemeka katika kaburi lake, ataneemeka kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam, afunguliwe katika pepo, ahisi ile harufu ya peponi mpaka aseme Rabbi aqimis saa, atamani kiyama kisimame. Wakati yule mwingine asema Rabbi la tuqim saa, usisimamishe kiyama, sababu ajua akirejea kule adhabu kali zaidi. Na huyu mu'min yuko katika starehe kabisa, bado kuna maisha ya milele atakaokaa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa amua mwenyewe bwana, hapa hapa, man ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Almas'ala athaniya insha Allah tutakuja kuisoma katika kikao kitakachofuata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.